Kupelekea uibuke na ushindi siku hii ya leo?
Chingine kilichonifanya mpaka nipate ushindi, nimetrainiwa vya kutosha chini ya uongozi wangu Juma Chikagula, kocha Alipoli na meneja Baba Imali, team captain na kamati yangu nzima ya ufundi. Support kubwa kwa mashabiki zangu, walikuwa wananipa hope sana kutoka na nimetoka kwenye fight tarehe 14, nimekuja kwenye fight tarehe 21. Kwa hiyo nimeendelea kutengeneza rekodi yangu. Ya, iko hivi.
Mpinzani alikuwa bora katika eneo gani? Tumeona raundi ya kwanza jamaa amekuja amecheza vizuri, raundi ya pili kama design fulani yeye namna fulani imetokea.
Ya, mpinzani alikuwa bora, alikuwa na panchi, kanizidi kweli panchi na kweli nilikuwa nakutana na panchi. Ila kikubwa unaambiwa panchi yake ivumilie, ila panchi yako asivumilie. Kwa hiyo mimi nilikuwa na treni sana kutoka na nilikuwa na dili sana na mikono. Ndio maana unakuta nilikuwa na change kutoka na mfumo niloambiwa kutoka na yule ni mtu wa kurupuka. Apigi ngumi straight, akipiga labda kanini, ila muda wote alikuwa anarusha makoti. Kwa hiyo mimi nilikuwa na tekniki yangu ilikuwa nikikwepa hivi ni kupiga left hook kulenga humo. Kutoka na sio bondia mmoja kama wawili wa PMB tulicheza naye mwezi wa 9 mwaka jana, hivyo hivyo alikuwa akicheza bega yake moja, nilikuwa sipigi sana huku juu, nilikuwa napiga sana humu mikononi kutokana na jua bega yake ana injury.
Ushindi huu unazungumza nini kwa Chopa?
Ushindi huu unazungumza kwa support tu kwa makocha wangu wamenitrain vya kutosha. Pia nimpongeze meneja Semunyu, Meja Semunyu na uongozi wa waandalizi walotia power katika hii fight, wameweza kunipa fight nyingine na mimi niweze kuonekana. Ya, sinajua sema bondi ya biashara bwana, leo kesho ni watu wa kuondoka. Sinajua sisi tunapenda tufike pale, makocha yetu anapenda tufike pale, mapromota anapenda tufike pale. Kwa hiyo tutengeneze nafasi moja au nyingine, ili mradi sisi tutengeneze maisha yetu kutokana na maisha yetu sisi bwana wote hali ya chini. Hakuna mtoto wa tajiri anaweza kucheza ngumi kutokana kwao kuna hela, ila sisi tuliozaliwa kidogo hali yetu ya chini iko hivyo, inatubidi kutoka na maisha sasa hivi ni kipaji. Kipaji ndio kinakufanya wewe uwe nini, kutoka na ukitegemea elimu. Elimu haina kitu bro. Unaweza ukawa na elimu afu mwisho wa siku ukaishia pale pale. Kutoka na unaweza ukawa na degree afu mwisho wa siku ukaja daa kusoma ukaondoka kwenu kijijini. Kwa maisha sasa hivi ni kipaji. Kwa Mungu awabariki tu mapromota na uongozi wote waliodhamini pambano hili waweze kutupa fight nyingine.
Bwana, shukrani sana.